Somo letu ni gumu sana sana, lakini kwa Roho wake Mungu utalielewa kirahisi tu. Somo letu kichwa chake tumepewa na Roho Mtakatifu. Je, mtu wa ndani ni nani? Mtu wa ndani ni nani? Hicho ndio kichwa cha somo. Wakorinto, tuangalie Biblia zetu sasa. Wengi tunahangaika, wengi tunacheza na dhambi, hatujafahamu heshima tulionayo mbele za Mungu. Mungu ametufanya kuwa watu wa ajabu sana, tumeumbwa kwa ajabu sana, ila watu hawajajua, wanachezea kitu cha thamani kubwa sana. Je, mtu wetu wa ndani ni nani? Wakorinto, tuangalie wa pili mlango wa 4 mstari ule wa 16. Biblia inazungumza maneno mazito hapa. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 16. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanya upya siku kwa siku. Utu wetu wa ndani, utu wetu wa ndani. Hebu muulize jirani yako, utu wa ndani ni kitu gani? Hana jibu la kukwambia. Utu wa ndani, Waefeso mlango wa 3 mstari ule wa 16, Biblia inazungumza hivi. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 16, awajalie kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanyia imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Mungu hashughuliki na kitu kingine chochote. Hashughuliki na masikio yako na pua yako na macho na mikono na miguu. Mungu hivyo vitu hashughuliki navyo. Ukisikia Mungu anatembea, anakaa katikati yao, atembei katika mwili huu wa kwako na wa kwangu. Mungu anakaa na kutembea katika mtu wako, mtu wangu wa ndani. Waraka wa kwanza wa Petro, angalia Biblia inavyozungumza maneno mazuri kabisa, nami ni kila mmoja ataelewana na maandiko. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 23 mpaka 25. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani. Hebu sikiliza, anayetafutwa sio mwili. Mwili ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Mwili huo manake linanyauka, majani hukauka na ua lake kuanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa ndani ni nani basi? Mtu wa ndani sio huu mwili unaouona, anao ambao una masikio, una pua, una macho. Huyo sio mtu wa ndani, huyo anaitwa mtu wa nje. Tunamtafuta mtu wa ndani. Mtu wa ndani anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na pasipo huyo Mungu hakikufanyika kitu chochote. Sasa ukiangalia Katika Yohana mlango ule wa kwanza mstari ule wa 14. Hebu naona sasa tumesoma ni mlango wa kwanza mstari wa kwanza na kuendelea mbele. Sasa tuangalie ule mstari wa 14. Neno la Mungu linazungumza hivi. Yohana 1:14. Naye neno alifanyika mwili. Hebu naomba unisikilize hapo. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Hebu nifafanue kidogo hapa, maana ndipo natamani kila mtu anielewe. Anasema naye neno alifanyika mwili. Tunamtafuta mtu Yesu aliyetoka mbinguni, roho. Yesu unayemjua leo, alivyo leo sivyo alivyokuwepo duniani. Leo ni roho, ni mtu roho. Yesu ni roho, Mungu ni roho. Vivyo hivyo na wewe una mtu mwili, una mtu nafsi, una mtu roho. Sasa huyo neno akatoka mbinguni, huyo neno akaja kwenye tumbo la mwanamke akakaa. Baada ya malaika kumwambia bikira, utachukua mimba, Roho Mtakatifu atakujilia kutoka juu, nawe utamzaa mtoto ataitwa Yesu. Hapo naomba unisikilize. Hapo naomba unisikilize. Usifikiri ni baba na mama ndio wanaoleta mtoto. Mungu ndiye huanza kwanza kwa kupitia neno, anakuja ndani ya tumbo la mwanamke, alafu yule mwanamke ghafla mtu anakaa ndani yake, mtu mwanaume anakaa ndani yake, mtu mwanamke anakaa ndani ya tumbo la mwanamume, la mwanamke. Akikaa ndani ya mtu yule neno, tumesikia hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo yule mtu ni neno la Mungu, ni Mungu ndani ya neno, anakuja ndani ya tumbo la mama, huyu mama aliyefungua mlango kwa shetani kuleta dhambi, laana duniani. Kwa hiyo huyo mwanamke anakuja, analipokea neno kutoka mbinguni. Lile neno linafanyika mtu ndani ya tumbo la mwanamke, sio mwili, come on, sio mwili bado. Yule mtu sasa anayetoka mbinguni na kuingia tumboni kwa mwanamke anaitwa mtu roho, mtu roho wa Mungu. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Yule mtu roho sasa, neno la Mungu anakuja. Ndivyo alivyokuja Yesu, akaingia katika tumbo la Bikira Maria. Alipoingia ndani ya tumbo la Bikira Maria, ndipo sasa akaanza kujengewa mwili wa kibinadamu kama mimi na wewe. Kwa hiyo Yesu alikuwepo ndani ya tumbo la Mariamu akisikia kinachozungumzwa na watu, akielewa kinachozungumzwa na watu. Ndivyo ilivyo hata leo. Mtoto anapokuwa tumboni anasikia, anaelewa kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu sio mtoto mwili, ni mtoto roho, ni mtoto aliye na namna ya Mungu, ametoka ndani ya neno la Mungu. Huyo ameingia ndani ya tumbo mwanamke. Kwa hiyo ni mtu roho, ni mtu wa ndani, mtu wa roho, mtu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipo unaye huyo mtu, mtu wa ndani ametulia hapo ndani. Haya makarama saya kata akatamaye serikana moka, anasubiri ni kueleweshe vizuri, ili huyo mtu umtunze, ili huyo mtu umpalilie, ili huyo mtu usimchezee vibaya, ili huyo mtu mtunze, hatimaye umrudi naye uende nyumbani alikotoka mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele. Mungu, Mwanzo 1:26. Mungu akasema, anaongea na Yesu, anaongea na Roho Mtakatifu, akasema na tumfanye mtu.
Naomba masikio yako na macho yako. Mwanzo 1:26 mpaka mstari wa 31 nitasoma kwa haraka. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Huyo unamsikia huyo, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Huyo ndio mtu wa ndani. Huyo ndio mtu wa roho. Huyo mtu ndiye yuko ndani yako. Labda nikuambie ukweli. Wewe unayesikiliza mahubiri haya, hukuja duniani kwa bahati mbaya. Wala hakuna binadamu aliyezaliwa duniani kwa bahati mbaya. Tulizaliwa kwa kusudi na mpango wa Mungu. Tulitoka mbinguni tukaja duniani kwa kazi maalum. Wewe na mimi tuko hapa, yuko mtu wa ndani aliyeletwa na Mungu, yuko ndani yako. Ndiye amekufanya uokoke, amekufanya umpende Mungu. Huyo mtu wa ndani ndiye ambaye anapenda neno la Mungu, anapenda mahubiri, anapenda maombi, anapenda faragha na Mungu. Huyo mtu wa ndani ambaye Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Tuseme yote, akaumba mtu kwa mfano wake. Naomba nyosha mkono mbinguni wa kulia, sema yuko mtu ndani yangu anayefanana na Mungu kabisa. Haleluya. Copyright kabisa, yani sio photocopy. Yuko mtu ndani yako. Niangalie mimi, dada yangu mpendwa Ana, hebu nisikilize, nifuatilie. Hapa ndipo ambapo siri imefichika hapa. Oh. Yule mtu wa ndani ndiye ambaye anafanana na Mungu. Yuko hapo ndani yako, yuko hapa ndani yangu. Huyo mtu wa ndani ndiye aliyepewa umiliki wa vitu vyote. Miti yenye kutoa matunda ndiye aliyepewa vitu vyote, yule mtu wa ndani. Oh, mboga za kondeni achume ale. Huyo mtu wa ndani ndiye aliyepewa samaki na wanyama wote awalinde, awatunze. Huyo na aitunze bustani. Huyo mtu wa ndani. Wapendwa, kama unanielewa vizuri, mtu wa ndani ndiye anayemiliki mtu wa ndani. Mtu wa ndani ndiye anayetawala. Mtu wa ndani ndiye anayefanya mamlaka. Mtu wa ndani ndiye ambaye ana uwezo wa kumtuisha shetani na kumwambia shetani, come on, toka nje. Kwa nini? Kwa sababu shetani ni mtu roho. Shetani ni kiumbe cha roho. Kiumbe cha roho hiki hakifanani na mambo ya mwili huu, hapana. Kinafanana na mtu wa roho. So mtu ukiwa na nguvu ndani ya mtu wa ndani, yani yule mtu wa ndani akiwa na nguvu, unakuwa na nguvu za kumwangusha shetani katika jina la Yesu. Sema amina, sema amina. Yule mtu wa ndani akiwa legelege, unasikia mtu anakwambia ninavamiwa na mapepo, ninavamiwa na nguvu za giza, mashetani yananisumbua. Sio yanamsumbua mwili, yanamsumbua yule mtu wa ndani. Tutaifahamu kweli leo. Baada ya kweli hii, hakuna shetani atakaye kutembelea katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kujua mtu wako wa ndani upoje, hakuna jini wala kiumbe kitakachokubabaisha, kitakachonyang'anya baraka zako, maana mtu ule wa ndani alipewa umiliki, amiliki dunia katika jina la Yesu, amiliki baraka, dhahabu katika jina la Yesu, amiliki watoto katika jina la Yesu, amiliki kila kitu. Mtu wa ndani akipungukiwa na uwepo wa Mungu na uwezo wa Mungu, ndipo shetani anakuwa anamtawala mtu. Sema amina, sema amina. Wangapi tunaenda pamoja? Labda nimekuacha mbali, sijui. Wangapi tunaenda pamoja wapendwa, kwa jina la Yesu Kristo? Wapendwa, yule mtu wa ndani Yaani natamani kama ningeingia ndani ya moyo wako, alafu haya niliyofunuliwa mimi yafunuliwe kwako. Maana jana ilikuwa ni kazi nzito kidogo. Wakati naletewa ujumbe huu, wakati nauletewa ukae hapa niweze kuandika, ilikuwa ni kazi kubwa kidogo, ilikuwa ni kazi kubwa. Maana nilikuwa sasa napambana na ufahamu wangu, napambana na huu mwili, na wenyewe unasema hii sio hii, hii ni hii hapa. Roho Mtakatifu akaniambia, sikiliza mchungaji, niko hapa kukusaidia. Nikiwa nimeketi polini peke yangu, oh, nasikiliza ndege wanaimba namna hiyo, namsikiliza Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha kwa mapana. Ili mradi amenifundisha mimi nimemuelewa, na wewe utamuelewa kwa jina la Yesu. Sema amina, amina, amina. Wapendwa, yule mtu wa rohoni ndani ndiko ambako Kristo anakokaa. Tumesoma Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 19. Hebu fungua Biblia yako pale Wagalatia. Natamani vijana wasikie mahubiri kama haya, waelewe wazee mahubiri mazuri kama haya. Hebu angalia katika Wagalatia mlango wa 4 mstari ule wa 19, anasema maneno hayo: vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Amina wapendwa. Naongea na mtu ananielewa hapa. Kristo anaumbika, haumbiki kwenye hii ngozi, haumbiki kwenye hii akili. Hapana, Kristo anaumbika kwenye yule mtu wa ndani. Kristo anatembea kwenye yule mtu wa ndani. Naomba niangalie mimi kule nyuma. Kristo anatembea na mtu yule wa ndani. Kristo anafanya kazi kwa mtu kupitia yule mtu wa ndani. Kama Kristo hatembei na wewe kupitia mtu wa ndani, tunasema mtu huyu amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunasema mtu huyu hana uwezo wa Mungu. Mtu huyu hana nguvu za Mungu. Analalamika, analalamika, anasema kwamba ninaugua ugonjwa hauishi, nina matatizo yasiyo na mwisho. Kwa nini? Yule mtu wake wa ndani ndiye mwenye matatizo. Yule mtu wa ndani ukishamjua vizuri, ndiye ambaye anatembea na Kristo, ndiye ambaye Kristo anakaa pale kwenye mtu wa ndani. Wangapi nataka leo Yesu akae ndani ya mtu wao wa ndani kwa jina la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kristo anaumbika kule ndani, ndani, yani ndani yako. Sisemi ndani ya ndumbula yako, sisemi ndani ya moyo wako. Watu wanaimba moyo, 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 sawa kabisa moyo. Mimi namtaka mtu yule wa ndani umfahamu kikamilifu. Warumi mlango wa 8 mstari wa 10. Warumi mlango wa 8 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema maneno mazuri kama haya: na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Narudia andiko tamu ile ulisikiliza. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtenda dhambi, mtu anayetenda dhambi, manake mtu wake wa ndani hayuko imara, mtu wake wa ndani amedhoofishwa, mtu wake wa ndani hajasimama ngangari, mtu wake yule ambaye Yesu anakaa ndani yake, yule mtu wa ndani hayuko kikamilifu. Ndiyo maana mtu anatenda dhambi, ndiyo maana mtu anausikiliza mwili, ndiyo maana mtu anaufuata mwili, ndiyo maana mtu anavutwa na mambo ya mwili, kwa sababu mambo ya mwili ni upuuzi mtupu, mambo ya mwili ni feki, mambo ya mwili hayana faida, mambo ya mwili hayatufaidii chochote, mambo ya mwili ni uharibifu, ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Unaona? Niangalie mimi, naomba tuende pamoja. Acha kucheka na watoto, wewe nisikilize mimi, baadaye nitakuuliza maswali. Wapendwa, nisikilize vizuri. Mtu wa ndani akikaliwa na Kristo, Huyu mwili hatendi dhambi. Mtu wa ndani akikaliwa na shetani, huyu mtu wa nje anatenda dhambi. Mtu aliye imara, mtu wake wa ndani yu na namna ya Mungu. Kivipi? Ana mawazo ya Mungu, ana mawazo ya upendo kama Mungu, ana mawazo ya furaha kama Mungu, ana mawazo ya huruma kama Mungu, ana mawazo ya mbinguni kama Mungu. Oh, akasema yatafakarini yaliyo juu sana, Kristo alikokwenda. Mtu ambaye roho yake, mtu wake wa ndani yuko thabiti. Oh, huyo mtu, watu wa Mungu, yule mtu wake wa ndani anakuwa yuna namna ya Mungu, anaweza kusamehe kama Mungu, anaweza kutoa kama Mungu. Mungu ni mtoaji. Unaona watu tumesema tutoe hapa leo tununue vifaa vya injili. Watu wametoa kwa moyo. Ni nani anakuambia toa? Ni yule mtu wako wa ndani aliye ya namna ya Kristo, anakuambia mtendee Kristo Mungu, kwa sababu muda mfupi ujao unaenda kwenda mbinguni. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wangapi watanyakuliwa hapa kwa jina la Yesu? Wangapi wako tayari kunyakuliwa kwenda mbinguni hapa kwa jina la Bwana? Hebu angalia mikono hiyo jinsi ilivyopendeza. Haleluya! Watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, hao ndio naopendezwa nao. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 50, oh, ndugu zangu, mwili na nyama hivi havitaurithi ufalme wa mbinguni. Huu mwili hautaingia mbinguni, huu mwili hautanyakuliwa, huu mwili hatutaenda nao, hatuendi nao, hatuendi nao, hatuendi nao. Mimi nashangaa, wewe unauangalia mwili, wewe unausikiliza mwili, wewe unaufuatilia mwili. Achana na mwili. Mwili hauna sehemu, hatuondoki nao, hatuendi nao mbinguni. Tunaenda naye mbinguni ni yule mtu wa ndani. Yule mtu wa ndani ndiye atakayeondoka. Oyo, hatuondoki na haya magwanda, hatuondoki na haya masikio, tunaondoka na mtu wa ndani. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Unaona, nimekwambia mtu wa ndani ni neno. Mtu wa ndani ndiyo Mungu anakokaa, ndiye anayetembea naye. Anatuambia, ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala kuharibika kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Sema, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapotoka katika kuharibika, na nirudie mstari wa 58. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Lazima kila mtu ajue leo, ufahamu leo, ujue leo ya kwamba anayenyakuliwa sio huu mwili, huu mwili wa mauti. Huu mwili unakufa, unaoza, huu mwili ni udongo, wapendwa. Lakini yule mtu wa ndani, mtu wako wa ndani hatakufa milele. Ana njia mbili tu, la moja mbinguni akapumzike na Baba, ya pili ni jehanamu ya moto, kuzimu chini. Unamwona mtu wa ndani? Mtu wa ndani ni mtu ambaye yeye hali maziwa, hanywi maziwa, hali ugali, hali chapati, hali nyama ya ng'ombe ya kuchoma. Yeye anaishi kwa neno la Kristo. Sema amina. Saa hii umeketi unasikiliza simu yako, saa hizi umeketi unasikiliza mahubiri kwa juhudi na kwa bidii.
Anayesikiliza maneno haya ni yule mtu wa ndani. Bwana asifiwe. Anashangilia mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mwili si kitu wapendwa. Nataka nikuhakikishie leo ufahamu kwamba mwili si kitu. Mwili haufai kitu. Mwili huu tutauacha hapa duniani, tutaondoka, tutaenda nyumbani na yule mtu wa ndani. Mtu akikuuliza kesho mtu wa ndani ni nani, mwambie ni mtu aliyezaliwa kwa mbegu ya Mungu, kwa neno la Mungu. Huyo ndiye mtu wa ndani anayeishi ndani yako, anayetembea ndani yako, anayekula ndani yako, anayelala ndani yako. Huyo ndiyo mtu. Kumbe hapa tulipo tuna Mungu ndani yetu. Sema nina Mungu ndani yangu. Natembea na Mungu ndani yangu. Sema ninaishi na Mungu ndani yangu. Sema amina, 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 amina. Ni raha iliyoje, ni furaha iliyoje. Warumi 8 mstari wa 12, tuangalie mpaka mstari wa 13. Anasema basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mnataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Amina. Bwana asifiwe. Yaani yeyote baada ya leo anayeendelea kuyafuatilia mambo ya mwili, yeyote anayeendelea kuyaishi mambo ya mwili, kuyapenda mambo ya mwili, anasema unataka kufa wewe. Anasema unataka kufa wewe. Yaani kila mtu aliyeokoka anayesikiliza injili ya leo, kama utakuwa unayafuata mambo ya mwili, unataka kufa. Ndio, utakufa. Kufa manake nini? Utatengana. Huyo mtu wa ndani atajitenga na wewe, atakuacha ukae na shetani mtu wa rohoni, ukae na shetani anayependa mambo ya mwili, uishi na huyo akupeleke jehanamu ya moto. Kama mkiyapenda na kuyatenda mambo ya mwili, mwataka kufa. Wangapi wanasema tangu leo siyataki mambo ya mwili? Weka mkono mbinguni kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema namtaka mtu wa rohoni atiwe nguvu upya leo, aimarishwe leo, asimame kidete leo, asimame mguu sawa leo kwa jina la Yesu. Ndio maana Hezekia akasema simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Hakumaanisha simama kwa mangenderu yako yenye makenya, alimaanisha simama na mtu wako wa ndani, simama kwa miguu yako ya ndani, ili Mungu aseme nawe, ili Mungu ajidhihirishe kwako, ili Mungu ajifunue kwako, ili Mungu atembee na wewe, ili Mungu afanye kazi na wewe, ili Mungu akubariki baraka za mwilini na za rohoni. Akiwa ngangari mtu wa ndani, mtu wa nje atatii kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu. Tumeanguka mahali pabaya, tumepotea kwa sababu tunafuata mambo ya mwili, na wengine mambo haya yote mawili tunakwenda nayo sambamba. Mambo ya mwili tunaenda nayo sambamba, mambo ya roho tunaenda nayo sambamba. Nataka nikwambie siku ya leo, usiyafuate mambo ya mwili. Wewe unaumwa sana, wewe utakufa. Mwambie huyo mwili, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makubwa ya Bwana. Sema amina, sema amina, sema amina. Mwili anakuambia leo kichwa kinauma, hutaenda kanisani. Mwambie wewe mwili, kichwa, nikisogelea ule mlango wa ibada tu pale kanisani, maumivu yatakoma, yatakoma hivyo hivyo. Kwa nini? Lazima mwili amtii yule wa ndani kwa jina la Yesu. Nasema amina, nasema amina, nasema amina. Mwili anakuambia sasa, ngoja nikwambie, mwache Yesu kwa sababu hujajibiwa maombi yako, hujajibiwa maombi uliyomuomba miaka 5 6. Mtoto wako anaumwa, mumeo anaumwa, mkeo anaumwa, mwache Yesu. Come on. Mume hajanioa mtu wangu wa ndani, mume ameoa mtu wa nje. Siwezi kumwacha Yesu kwa sababu ya mume. Mume amebeba mwili Bwana, mke amebeba mwili Bwana. Ndio maana akifa mke tunamzika peke yake, akifa mume tunamzika peke yake. Anaenda na mtu wake wa ndani. Kama alifuata mambo ya mwili, anaenda na mwili wake kule moto, kwenye moto, shimoni, kwenye moto mkali. Nasema hivi, usiyafuate mambo ya mwili katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili haufai kitu.
Mwili ni majani, mwili ni kama maua yanayonyauka. Leo yanapendeza, ukiangalia leo yanapendeza, kama mke wangu kapiga leo suti nyeupe, anapendeza, yuko hapo ukimwangalia. Ndio, mwili ni kama vazi zuri sana, lakini hilo vazi nikwambie, siku yoyote linaweza likachakaa. Mtu wa ndani achakai lima kana maka, japo utu wetu wa ndani unachoka, unachakaa, lakini mtu wetu wa ndani anafanya upya. Mchana wa leo mtu wako wa ndani anafanya upya kwa jina la Yesu, anainuliwa upya kwa jina la Yesu. Pale alipokuwa amechoka anainuliwa upya, anafanya upya. Wangapi wanamuona mtu wao wa ndani anajengwa sasa, anaimarishwa sasa, anafanyiwa kitu kipya sasa? Sema amina, sema amina. Mimi ni fundi wa magari pia na na cheti cha ufundi wa magari. Ninafahamu injini ikifanya kazi kwa muda fulani huwa tunatoa karatasi tunaandika kwamba next service itakuwa ni baada ya kilomita 2000 na kadhaa. Sasa kama utapuuza ukaliendesha gari lako bila kubadilisha oili ndani ya gari, ni gari injini itanoka. Ngoja nikwambie, unapoweka mafuta mapya ndani ya gari, unapotengeneza mfumo mwingine mpya pale ndani namna hiyo, unapoweka mafuta ndani ya gari lile, gari linapata nguvu mpya. Kule ndani linakuwa kama jipya, linakuwa na nguvu nyingine. Unaona kabisa ukikanyaga accelerator yako linavuta. Woo, woo. Tunamtaka mtu wa ndani aondoke leo, afanye kuwa kitu kipya, aondoke aangaze kwa jina la Yesu. Nataka mtu wako wa ndani leo ainuke, aangaze, apige injili kama Salome alivyofanya. Ameenda akapiga injili, mtu wake wa ndani amefanya upya Salome. Nani mwingine anataka mtu wake wa ndani afanye upya? Aende akapige gospel, aende akapige injili, aende akaombee vilema watembee, vipofu wapate kusikia na viziwi wapate kusikia, vipofu wapate kuona. Wangapi anamtaka huyo mtu wa ndani leo afufuke? Yamo seketa. Tunaweka mafuta mapya ndani ya injini ya gari, tunamweka Roho Mtakatifu aje kwa upya ndani ya mtu wako wa ndani. Roho Mtakatifu sasa anakaa wapi? Anakaa ndani ya huyo mtu wa ndani. Sema amina kule nyuma. Sema amina watakatifu wa Bwana. Sema amina wa mama. Sema amina wa baba. Sema amina. Mwili ni udongo. Mwili wako ni udongo, si kitu. Mwili si kitu. Mwili si kitu. Mwili si kitu. Hebu waambie mwili wako, we mwili wangu si kitu. Akiondoka yule, mwambie wewe si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akiondoka yule mtu wa ndani, mwili si kitu. Ujanja wa mwili huu kwa sababu yupo mtu yule wa ndani. Haya. Yule mtu wa ndani yupo, ndiye anayemtia nguvu huyu mwili aonekane jeuri. Lakini akiondoka yule, kwa kufa yule mtu wa ndani, tunasema huyu mtu ni marehemu. Tunasema marehemu, tunaenda kumzika. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa marehemu baada ya mtu wa ndani kuondoka. Yomo, mimi sikubali mtu wa ndani aondoke. Nataka siku ile ya unyakuo niondoke mimi bila huyu mtu wa nje. Nataka niondoke na mtu wa ndani twende mbinguni. Sitaki kufa katika mwili. Ngoja nikwambie, kifo kwa sehemu kubwa ni kwa sababu ya dhambi. Kifo ni kwa sababu ya dhambi. Kifo kwa sababu ya dhambi. Watu wanapomwasi Mungu, wanapomwacha Mungu kwa kutenda dhambi, yule mtu wa ndani anakufa, anaondoka. Sasa tusikubali mambo ya mwili ili tufe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Piga makofi na kigeregere pale. Piga makofi na kigeregere pale. Wangapi wananielewa mpaka hapo wapendwa? Wangapi wananifuatilia mpaka hapo wapendwa? Sema amina, amina. Sema amina, amina, amina. Haleluya. Hebu tuangalie sasa, uzito unazidi kuingia zaidi ndani. Wagalatia, hebu angalia andiko lako gumu kidogo. Wagalatia mlango ule wa 5 mstari ule wa 17. Wagalatia, tunaenda ndani zaidi. Naomba mniangalie mimi tafadhali. Oh, naomba mnisikilize mimi tafadhali. Mungu ana neno hili kwako, anataka mtu wako ndani umjue na awe na nguvu kuliko wakati mwingine wowote. Wagalatia mlango wa 5 mstari ule wa 17 anasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, Huyo roho ndio mtu wa ndani, na roho ukishindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana. Nimejiuliza swali hapo, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Hizi zipi? Mwili na roho zinapingana, hata hamwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hizi zinapingana. Anamwambia nani sasa? Hizi zinapingana, mwili na roho. Anaongea na nafsi yako. Nafsi yako ndio inasikiliza. Tunaelewana hapa kutumia nafsi yako. Unanielewa sasa kupitia nafsi kwamba aha, kumbe ndani yangu kuna mtu aliyezaliwa kwa mbegu ya Mungu, kwa neno la Mungu. Aha, huyo nafsi anaelewa. Huyo nafsi ndiye anaondoka, wanaondoka na huyo mtu wa ndani wanaenda mbinguni kwa jina la Yesu. Huyo nafsi ndiye wanaondoka na mtu yule wa ndani wanaenda jehanamu ya moto kama ulitenda dhambi. Anaposema hizi zinapingana, anaongea na nani? Yani mwili na roho. Sikiliza nafsi yangu, nafsi yangu muhimidi Bwana. Nafsi yangu sikiliza, mche Bwana. Oh, nipe moyo wako, njia zangu zipendezwe na wewe. Anaongea na moyo wako, anaongea na nafsi yako, anasema nisikilize sasa, mimi mtu wa ndani, nipe moyo wako. Usipeleke moyo wako kwa shetani, come on. Usipeleke moyo wako kwa ibilisi, kwa mwili. Nipe moyo wako ili nikusikizishe maneno ya mbinguni. Nikwambie ya kwamba wewe ndani yako yuko Mungu. Nikwambie ya kwamba ndani yako unaishi, unakula, unatembea na Mungu. Nikwambie ya kwamba sala, come on mwasha. Ngoja nikwambie, siku akili zako naingia hapa, unatoka mbali unakuja hapa, yuko mtu kama yata na momomomoseke anakwambia inuka sasa mwanamke, anakwambia twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Ni nani anayefurahi huyo? Ni mtu wa ndani, anafurahi kwenda kula gospel, anafurahi kwenda kusikiliza injili kama hii, anafurahi kwenda kushandarize lima yoko tama yaka lebo sete nama koto kota nama. Huyu anaongea ndiyo mtu wa ndani. Haleluya. Yebo seke kanta nama yeka karayama. Huyu ndiye anaongea mtu wa ndani, lakini nafsi yangu inamwangalia mtoto kule nyuma, nafsi yangu ina akili inamwangalia mtu aliyeko nje, lakini yule mtu wa ndani anaongea. Wangapi leo wanataka aamke mtu wa ndani kwa jina la Yesu? Umezaliwa si kwa mbegu iharibikayo. Mungu aharibiki. Haleluya. Adumu hata milele na milele. Mungu haugui. Amina. Sema amina, amina, amina. Hizi mbili zinashindana. Roho, mtu wa ndani anasema hivi. Angalia zinavyoshindana. Mtu wa ndani anasema hivi. Anaanza kwanza nafsi. Wewe unaumwa. Wewe unaumwa, unasikia wewe unaumwa. Mtu wa ndani anakuambia hivi, sema siumwi kwa jina la Yesu. Mwili anakataa, anakuambia mimi naumwa Bwana. Hebu nenda kwa mganga kienyeji. Nenda kwa mganga kienyeji. Mtu wa ndani anakuambia hapana, muamini Kristo na utaokoka, atakuponya na magonjwa yako. Anasema hapana, hapana. Nilikuwa napita pale barabarani, nimeona kibao cha mganga wa Sumbawanga. Roho anakuambia mtu wa ndani, hapana, hao ni waongo. Mwili anakuambia nimeona. Unaona mwili, nimeona. Mimi ndo naumia, nimeona, nipeleke niende kwa mganga. Wanashindana hapa, hapana, hapana. Wanashindana hapa, hapana, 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 hapana. Kwa jina la Yesu Kristo, kama mtu wa ndani ndiye atakayenyakuliwa, lazima tumtii mtu wa ndani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema sasa naenda kuomba. Sasa ni saa 6 usiku, ni saa 7 usiku. Mchungaji amesema tuamke tuombe. Tuombe kwa ajili ya kumtengeneza. Tuombe kwa ajili ya roho zetu. Ametupa jukumu ili tuombe. Hebu angalia, hebu angalia. Ngoja niamke. Roho Mtakatifu anakuamsha. Mtu wa ndani tayari yuko tayari kuomba. Roho ameshakushitua. Ni saa 8 kasoro dakika 5. Angalia mwili anachokuambia. Wewe lala, utaamka baada ya nusu saa utaomba. Unaambia mimi Bwana anakwambia hebu vuta shuka vizuri, unajua kausingizi nako ni kazidi kazuri. Roho anakwambia wewe inuka sasa, toa hiyo neti. Alafu mwili anakwambia wewe, hebu geukia upande huu, unajua upande huu umechoka, geukia upande huu. Kumbe hiyo saa 8, saa 7, saa 6 ni malaika wametumwa, wanasema kuna vita upande huu na upande huu na upande huu, vita vya kiroho. Sasa amka kama ulivyofundishwa, amka uombe sasa. Mwili anakuambia usiamke. Usiamke. Wewe usiamke. Mtu wa ndani anakuambia bwana, inaweza katokea bahati mbaya kesho, mtoto, watoto, ndugu, rafiki wakaumia. Mwili anakuambia hamna shida, sisi tuliokoka, hivyo vitu havipo kwetu. Ya, anashindana. Hata usiku wa leo umeamshwa uombe, umeshindwa na mwili, umeshindwa na mwili, umeshindwa kuomba. Nikusimamishe wewe hapo. Leo hujaamka kuomba. Hata kama ulipata message hujaamka kuomba. Kwa nini? Unaufuata mwili. Na nikwambie rafiki yangu, kama utaendelea kuufuata huo mwili, maana yake utabaki na huo mwili. Sisi tunaondoka na mtu wa ndani, maana anasema watakuwa wamelala wawili, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Ni nani anayeachwa? Ni yule anafuata mambo ya mwili. Sema amina, sema amina. Mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Mimi sitaki kuachwa. Mke wangu aondoke, mimi niachwe. Ngo, tutaondoka wote kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Usiufuate mwili. Ukiufuata mwili unataka kufa. Ndio, ndio, ndio. Hebu angalia yule binti anavyopendeza. Mwili. Roho anakuambia lakini wewe si umeoa? Wewe si una mke? Ambia, hebu angalia na yule pale. Amekaa vizuri. Kwani ulimkalisha wewe? Anaambia, hebu angalia yule pale. Anapendeza, yani ungemchukua yule. Kakaa hivi, kakaa hivi. Sambusa ni sambusa tu. Amen. Msifuate mambo ya mwili hata kuwasha tamaa zake. Ninawashangaa watu wanahangaika na wanawake, yule kule, yule pale, yule kule, huyu hapa. Chapati ni chapati tu kwa jina la Yesu. Maziwa mgando ni maziwa mgando tu kwa jina la Yesu. Usihangaike, usifuate mambo ya mwili, utakufa, utakufa, utaoza. Yafuate mambo ya roho. Mume mmoja, mke mmoja, mpaka kifo kitakachowatenganisha kwa jina la Bwana. Nasema watu wanaufuata mwili wamekufa, wameenda motoni. Mambo ya mwili ni takataka. Mwili unakwambia ehe, yani mimi ningepata gari hii. Unaangalia kwenye Facebook, unaangalia kwenye TikTok, gari linauzwa. Umekazana, unakodoa mimacho. Unaangalia, unafungua mpaka siti zake zikoje, unaangalia mpaka mbele mpaka nyuma kupoje, unaipekua gari we kabisa, umebobea hapo, upo tu yani, Baba, katika jina la Yesu, hii gari ningeipata hii. Yani Mungu siunipe tu hii gari. Nakwambia nitaenda mpaka sokoni, nitakwenda na gari. Yani nitaenda mpaka buchani hapo juu, nitaenda na gari. Unafuata mambo ya mwili, hata 200 huna, unawaza mambo ya gari. Waza mambo ya gari. Biblia inamchukua Elia, come on, alienda na gari ora farasi lenye kuwaka moto. Waza mambo ya kwenda mbinguni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waza mambo ya rohoni. Yesu anarudi, hatuondoki na magari ya dunia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wako watu wanavutwa na mwili usiku na mchana, anawaza, anaangalia hii Toyota Land Cruiser, ningeipata Toyota Land Cruiser inauza milioni 150 au 140, hata milioni 10 hujawahi kushika. Kama unaufuata mwili, unakwambia wewe, angalia lile gauni, yani ningepata lile gauni amevaa mama mchungaji lile, yani nitamuomba Mungu mpaka na mimi nivae gauni kama lile. Unajua alinunua shilingi ngapi? Achana na kusumbukia mambo ya dunia. Hilo hilo lilolivaa wewe unaenda mbinguni kwa jina la Yesu. Hilo hilo lilolivaa wewe unapendeza kwa jina la Yesu. Seme siseme? Usiyafuate mambo ya mwili. Mungu amekupa kucha nzuri. Ye. Unataka kuongeza zingine za nini? Za nini? Usiyafuate mambo ya mwili, yafuate mambo ya roho. Kuna mwanamke mmoja aliniangalia akasema, da, yani miguu ya mchungaji mizuri na kucha zake nzuri. Hivyo hivyo, sijapaka rangi yoyote, lakini hivyo anasema napenda miguu ya mchungaji iko vizuri. Nikamwambia, hujajipenda mimi, umempenda mtu wa ndani aliye ndani yangu. Oh, ukiwa na mtu wa ndani Muonyesha hata ukiwa na lisura libaya kama sokwe. Ukiwa na sura mbaya kama sokwe, wanaume wakikuangalia nasema, naomba namba yako ya simu. Naomba namba. Yaani hapo hujavaa chochote, hujajikoboa chochote, hujaweka artificial yoyote, yani chochote hakipo. Yaani unatembea tu kama Sara Mwasha namna hiyo, anasema piu piu piu. Amen. Usifuate mwili kwa jina la Yesu. Mambo ya ukifuata mwili utakufa. Sema amina. Ukifuata mambo ya mwili utakufa. Habari za leo nzuri. Hivi unapataga mshahara shilingi ngapi? Unapataga mshahara shilingi ngapi? Mimi napataga 500,000. Kundumbula huko. Fia! Ningekuwa napata mimi. Hiyo hela ingekuwa ya kwangu. Yaani mimi yaani mtu kindumbula kinauma mpaka mapigo, mpaka pressure. Shida ni nini? Amesikia mshahara wa dada fulani, wa kaka fulani. Kwa hiyo mwili unamwambia, yaani ungekuwa unapata wewe. Sasa hata darasa la 7 hujamaliza. Hello? Yaani kuna watu wanasumbukia maisha, nile nini, ninywe nini, nivae nini. Yesu akasema, ndugu zangu, hayo yote wanayasumbukia hao mataifa, lakini ninyi msisumbukie kesho. Sikwambii usifanye kazi, alikuwa na maana acha kulala unawaza tu pesa. Ukiamka pesa, fulani anapata mshahara wa shilingi 500,000. Pesa, pesa. Enenda kwa uwezo ulio nao. Unapata 10,000 kwa mwezi, sema asante Bwana Yesu, maana mimi nimebarikiwa. Unapata shilingi 20,000 kwa mwezi, sema asante Yesu, maana Mungu amenibariki. Oh, ukipata 200,000, sema asante Yesu, maana umenibarikia. Maana wengi waliopenda fedha, waliopenda vitu, waliopenda mali hawako, walishakufa. Watu wanauana leo kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya kuangalia mwili. Ni jitu limezeeka, lakini bado linahangaika na fedha, linahangaika na roho za watu, linahangaika, linahangaika, linahangaika. Uache mwili kwa jina la Bwana. Mtafute Bwana, mtafute Yesu, mtafute Mungu, ukae na Mungu kwa jina la Yesu. Akuelekeze namna, akae ndani yako, akwambie wewe umeshazeeka sasa, acha kuwaza waza. Kama amekupa kiinua mgongo kinatosha cha kuweza kukufanya uishi, fuga kuku hapo kwa jina la Bwana, weka Tigo Pesa na M-Pesa hapo, endelea na maisha. Acha kuwaza kutaka kuua na wenzako ili tu upate pesa. Unawaza uende ukamloge mtu. Yuko mwanamke mmoja ananiambia jana, anasema mchungaji, nikamuuliza vipi yule ng'ombe wako ajambo? Alikuwa na ng'ombe mzuri wa maziwa, anatoa maziwa mengi kwa siku, anauza, anakula na familia yake. Akaniambia jirani yangu alikuwa na ng'ombe naye hapo hapo nyumbani. Anasema kwa hiyo sasa alinionea wivu kwa sababu mimi nilikuwa natoa maziwa fresh, sikuwa naweka maji, yeye alikuwa anaweka maji. Kwa hiyo wateja wote walikuwa wanakuja kwangu. Kwa hiyo akamuua ng'ombe wangu kwa kumwekea dawa. Nililia kama siku tatu sikula chakula. Anasema mchungaji, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Baada ya muda mfupi na yeye ng'ombe wako akafa vile vile. Usifuate mambo ya mwili, yanadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kama ng'ombe huyu naye angekuwa wa kwako, ili gari nalo lingekuwa la kwako, huyu mke naye angekuwa wa kwako, huyu mchungaji angekuwa anakaa nyumbani kwako akuombee tu wewe tu peke yako. Huyu mdada mzuri angekuwa nyumbani kwako tu, hii bia ingekuwa ya kwako wewe tu, hii konyagi ingekuwa ya kwako tu, hii haya machozi ya mamba yangekuwa ya kwako tu. Huo mwili utakumaliza, huo mwili utakupeleka motoni. Achana na kufuata mwili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha mwili, mwili si kitu, mwili haufai kitu, mwili ni udongo, asili yake ni ya udongo. Ndio maana mbinguni mwanadamu hakutoka na udongo, alitoka na neno kwa jina la Bwana. Tulipotoka mbinguni tulikuja na neno. Ishi kwa neno kwa jina la Yesu, tembea na neno kwa jina la Yesu, lala na neno kwa jina la Yesu. Ya. Fanya kazi na neno. Hilo neno ndio uzima katika jina la Bwana. Hilo neno ndilo wokovu katika jina la Bwana. Hilo neno ndilo ambalo Litakutia moyo, sio AI, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa? Nani anasema mchungaji? Maneno haya ni maneno ya kwangu. Shetani akikupatia, akikaa kwenye mwili, akikaa kwenye roho yako, akikaa kwenye mtu wako wa ndani, wewe huna tofauti na mchawi. Shetani na mapepo na viumbe vya kiroho wakikaa kwenye mtu wako wa ndani, unamwona mtu huyu mtukanaji mwenyewe, muongo mwenyewe, mzinzi mwenyewe, kila kitu kiko kwake. Kwa nini? Mtu wake wa ndani amekaliwa na shetani. Yaani kibaya chote ni cha kwake. Kwa nini? Mtu wake wa ndani amechafuliwa. Njoo kwa Yesu leo. Akae Yesu ndani ya mtu wako wa ndani. Amua leo kwa jina la Bwana. Rahisi tu. Wewe na mimi tumeumbwa kwa tofauti sana. Sisi ni watu wa tofauti Bwana. Sisi sio ng'ombe Bwana, kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie mambo ambayo hujawahi kuyasikia. Kuna vitu vitatu vya kuvifahamu. Wewe una mtu, una nafsi, una roho. Ng'ombe ana nafsi, ana mwili. Tumemzidi roho. Hujawahi kusikia, narudia tena. Ng'ombe ana nafsi, ana mwili. Mambo mawili tu. Mwanadamu, mimi na wewe tuna nafsi, tuna mwili, tuna roho. Roho yule ndio roho wa Mungu, ndio mtu wa ndani, ndiye anaenda mbinguni. Wewe sio ng'ombe Bwana, kwa jina la Yesu. Wa kuchinjwa jehanamu ya moto. Wewe sio ng'ombe Bwana. Usiendelee kufanya dhambi, utachinjwa, utatupwa motoni milele na milele. Oh, wangapi nataka tunyakuliwe pamoja twende mbinguni? Yule mtu wake wa ndani. Nani anasema nataka tunyakuliwe tuondoke wote twende mbinguni? Yule mtu wa ndani, katika jina la Yesu. Wangapi amenielewa neno la leo lifupi na lizuri namna hii? Wangapi anasema Baba Kapagi nimekuelewa sana. Kumbe sio mimi, nina mtu wa ndani yuko ndani yangu. Wangapi anasema Baba Kapagi, leo nimeelewa. Kumbe nina mtu mwingine yuko ndani. Kumbe mwili si kitu kwangu. Sitaki kufuata mwili unapeleka watu jehanamu ya moto. Sitaki kufuata mwili kwa sababu umewaangamiza wengi, umewapoteza wengi. Mimi nataka kumfuata mtu wa ndani, yani anayeshindana na mwili siku zote. Wangapi wanasema Baba Mchungaji Kapagi, leo mimi ndiye yule ambaye wanashindana mtu wa ndani na mwili. Nikitaka kufanya jema, baya linakuja. Paulo akasema ole wangu mimi, ole wangu mimi, ninapotaka kufanya jema liko baya linakuja kwangu. Akasema si mimi mwenyewe nalifanya hilo, ila ni ile dhambi kayo, dhambi imekaa ndani. Leo Roho Mtakatifu anakusikizisha nafsi yako. Mtu wako wa ndani amekaa tenge, hajasimama. Asimame leo kwa jina la Yesu. Mtu wako wa ndani amekaa mguu mmoja, akae miguu miwili leo kwa jina la Yesu. Mtu wako wa ndani anaona kwa jicho moja, aone kwa macho yote leo kwa jina la Yesu. Mtu wako wa ndani asikie masikio yote, anasikia sikio moja kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema mchungaji, namtaka huyo mtu wa ndani leo aimarike, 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 aimarike. Shangilia, shangilia, nataka aimarike leo. Tufanye upya mtu wa ndani. Mtu wa ndani afanye upya, afanye upya leo. Nani anasema mchungaji, ili somo ni la kwangu. Mtu wangu wa ndani huwa nalala sana usingizi, huwa natamani sana vitu. Weka mkono mbinguni, unataka tuombe leo. Simama juu. Unayesikiliza Isaya Kapagi TV unasema mchungaji, mtu wangu wa ndani amekaa tenge, hajasimama wima. Kwenye Isaya Kapagi TV, naomba na wewe simama juu. Na wewe ambao unasema uko vizuri, simama juu tuombe pamoja. Simama juu tuombe pamoja. Palapanda Italia, wafuata fufuka, nasi tutakwenda naye kumlaki Bwana Yesu. Imba palapanda Italia, Wafu watafufuka, nasi tutakwenda naye kumlaki Bwana Yesu. Nitamuona Bwana wangu uso kwa uso, nitamuona, nitamjua Bwana wangu kwa alama za misumari, nitamuona Bwana wangu uso kwa uso, nitamuona, nitamjua Bwana wangu kwa alama za misumari. Muda si mwingi sana, jicho lako la ndani litamuona Yesu pale juu. Wangapi nataka kamuone Yesu? Kuna mahali hapajakaa sawa. Weka mikono miwili mbinguni. Kuna mahali hapajakaa sawa. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema Yesu. Sema Yesu. Umeniona. Unanijua. Unanifahamu. Mtu wangu wa ndani hajakaa sawa, hajakaa imara, hajaimarika. Ninatikisika katika njia mbili. Yesu, Yesu, kwa damu yako, kwa upendo wako, kwa roho wako, siku ya leo nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako, nahitaji upendo wako. Umenifundisha tangu mwanzo mpaka dakika hii, nimejiona mtupu, nimepoelea, naona haya mbele zako, lakini kwa kuwa ni baba na mimi ni mwanafunzi, mwanafunzi akamiliki, ila polepole. Sante kunifundisha, sante kunionyesha ukweli. Sasa nimeifahamu kweli, naenda kuwa huru, naenda kuwa huru. Nirehemu sasa, nirehemu sasa. Yule mtu wangu wa ndani siku ya leo athibitike, aimarike, asitikisike. Yesu, katika jina la Yesu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu Baba, Mungu Baba, El Shaddai, Jehova Shammah, Jehova Yire, nakupenda. Ndio maana nimekuja hapa leo kusikiliza hekima yako, na wewe umeifunua mbele yangu. Mfanye imara mtu wangu wa ndani, mtengeneze mtu wangu wa ndani, muimarishe mtu wangu wa ndani. Nimeona upungufu wangu, nimeona udhaifu wangu. Mtu wangu wa ndani hayuko imara. Ninalala sana usiku, siwezi kuamka kuomba, siwezi kufunga na kuomba, siwezi kusoma neno lako, siwezi kurudia kusikiliza mahubiri. Mtu wa ndani amekaa tenge, mtu wa ndani amekaa tenge. Nina mashaka sana, nina hasira sana. Mtu wangu wa ndani amekaa tenge. Siku ya leo, siku ya leo, na kuomba Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ee Mungu Baba, mbadilishe sasa kwa neno lako, kwa neno lako, mtu wako wa ndani aje ndani yangu sasa hivi, anibadilishe, anigeuze, niwe mpya, niwe mpya ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu. Nataka leo kunena kwa Roho, kunena kwa Roho, kuimba kwa Roho, kusifu kwa Roho. Mtu wangu wa ndani abadilike kabisa, awe mpya kabisa. Wengine hawanielewi, wamefumbua macho yao wananiangalia. Weka mikono mbinguni alafu ongea.
Mtu wa ndani, nilikukosea kwa kufuata mambo ya mwili. Hebu ongea naye, mwambie mtu wa ndani, nilikukosea kwa kufuata mambo ya mwili. Sikujua kwamba mwili ni majani tu. Sikujua kwamba mwili unanipeleka kufa. Sikujua kwamba mwili unanipeleka motoni. Oh, masengenyo ni mambo ya mwili. Hasira ni mambo ya mwili. Kiburi ni mambo ya mwili. Kutokusikiliza neno la Mungu ni mambo ya mwili. Kutokusoma neno la Mungu ni mambo ya mwili. Kutamani vitu ni mambo ya mwili. Hebu rekebisha leo mwenyewe katika jina la Yesu. Wengine wanatamani kurudi ibada, yani anashindwa tu basi afanyeje? Yani yuko radhi asije ibada kama hii, yani usiende kanisani ibada kama hii, manake mtu wako ndani yuko tenge vibaya mno, ameathirika vibaya mno. Mwambie akufanye upya leo Kristo, akufanye upya leo Mungu Baba, akufanye upya. Oh, neno tu, neno tu, aingie kwako, akae kwako, ufanyike kitu kipya. Mwambie Yesu, mwambie Mungu, Mungu Baba, hebu muombe, mwambie Mungu, mfanye upya, mfanye upya, mfanye upya mtu wangu wa ndani. Ongea sasa, mwambie mfanye upya mtu wangu wa ndani, mfanye upya mtu wangu wa ndani. Eli yako wewe unaomba kwa uzito, eli yako wewe unaomba kwa uzito. Wengine hawana haja kuomba, wengine wametosheka, wengine wameshiba. Tutakuacha mpendwa, tutakuacha mwanangu, kama uko hewani tu, kama huoni uzito wowote, tutakuacha, tutakuacha, maana unayapenda mambo ya mwili, unayafuata mambo ya mwili. Mwite Yesu, mwite Roho Mtakatifu, mwite Mungu mwenyewe. Baba Mungu, mwambie ingia leo ndani ya mtu wangu wa ndani, mfanye upya, mfanye upya, mfanye upya, mfanye upya. Endelea kuomba, mwambie mfanye upya mtu wangu wa ndani, niione dunia kama kinyesi. Oh, nihesabu dhambi kama kinyesi. Mwambie Mungu amfanye upya mtu wako wa ndani. Endelea kuomba kwa uzito, piga kelele, mwambie Yesu, nifanye upya mtu wangu wa ndani. Ongeza sauti. Unafuata mambo ya mwili, unafuata mambo ya mwili, nakwambia usiombe, usifunge, usiombe, usifunge. Hebu yakatalie hayo, mwambie nataka kufunga, nataka kuomba, nataka kufunga. Mtu wa ndani anaimarishwa na maombi, ana maisha na kufunga na kufunga na kuomba, ndipo anaimarishwa. Mwambie Baba, nifanye upya, nifanye upya, nipe moyo mpya, nipe mtu mpya, nipe moyo mpya. Iko wapi sauti watu wa Mungu? Iko wapi kelele watu wa Mungu? Mwambie Yesu.
Lakini utu wa ndani hufanyika kila itwapo leo.